Bado tuko kwenye maombolezo ya msiba wa mzee wetu mwigizaji mkubwa wa Bongo Movie, Mzee Jengue. Tunaye mama yetu mmoja kati ya mwigizaji naye ambaye alishawahi kufanya naye kazi. Mama, pole sana msiba.
Asante. Pole na wewe.
Unaweza ukauzungumziaje Mzee Jengue kipindi cha uhai wake?
Mzee Jengua alikuwa ni msanii, alikuwa ni baba mwenye familia na mke. Namzungumzia kwamba tumepoteza
Yuko kwenye msiba.
msanii ambaye alikuwa ni maarufu, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa tasnia ya sanaa. Hata sisi wenyewe alikuwa anatukosea. Nilikuwa sijamwona Jengua kukasirika kwake. Ukimkosea anakwambia pale pale anaisha, mnachapa kazi. Lakini Mungu amempenda zaidi, tumuombee tu dua huko anakokwenda apokelewe salama. Hakuna mtu ambaye yuko chini ya jua aliyekamilika. Binafsi yangu namuombea samahani kwa wote waliomkosea.
Unaweza ukazungumza kipindi cha uhai wake alikuwa ni msanii wa staili gani hasa pale ambapo mlikuwa mkikutana location?
Sasa alikuwa msanii, yani yeye alikuwa amevaa vitu vyote ambavyo viko location. Alikuwa director, msanii, mwalimu, mfunzi, mwanafunzi, vyote vile ambavyo wewe unavijua mtangazaji.
Ndio.
Alikuwa anavyo Jengua. Maana mtu akifa ndio tunataka tupate sifa, na nyewe watangazaji waga waongo, mngemtafuta kabla hajafa ili kusudi mkapata CV nzuri.
Tumetoka kupiga story na wasanii mbalimbali, wanazungumza wengi wakionekana kama wamefundishwa vitu vingi sana kupitia mzee huyu. Kingwendu naye amezungumza hivyo. Mama, kwa upande wako unaweza ukazungumziaje, kwa sababu ni msanii ambaye pia umeigiza naye kwa muda mrefu, na kitu kikubwa ni kwamba kuna sini ambazo kama zinafanana. Mzee alikuwa akiigiza sometime mkali sana ama mchawi sana, lakini mama sometime pia unaigizaga hivyo kama ambavyo alikuwa akifanyaga mzee. Unaweza ukazungumziaje hapa kupitia na vitu hivi?
Tuko msibani. Wewe uje unitafute siku nikuhadisie tofauti ya, alafu siku nikifa unaliunganisha. Sasa hapa nikisema itakuwa labda namsemea labda alikuwa vitu vingine vilikuwa havipo nini. Nyie waga mnakosea, siku ya tukio ndio mnamtafuta mtu.
Kwa maisha yote ambayo ameishi mzee wetu, una kipi ambacho unaweza ukakizungumzia kwa vijana, vile mambo mazuri ambayo alikuwa akiyafanya mzee?
Wanayajua. Wanayajua, wafuate tu nyayo zao. Nyayo za ambao wametutangulia, ambao walikuwa na majina. Yaani mimi siwezi kasema kitu chochote, mwandishi mbona hivyo, nenda tu.
Bwana, asante sana mamangu. Pole kwa msiba.
Asante.
Habari yako bro?
Salama salama.
Pole kwanza na pale. Mtanga. Mtanga, pole kwanza na
Poa bwana, kazi yake Mungu hainaga makosa.
ndio.
Anachopanga yeye ni kama fundisho kwa sisi tuliokuwa hai.
Ndio.
Ukiona mwenzako anaanguka kama hivi amefariki, wewe uliokuwa hai sasa inabidi umrudie Mungu.
Ndio.
Wakati mwingine Mungu anaweza akakufundisha kupitia mwenzako.
Jengua alikuwa mtu wa aina gani kwako?
Jengua ni kama baba katika kazi zetu hizi. Kwa sababu hivi karibuni tu nimetengeneza naye filamu ya comedy ambayo haijatoka kupitia Mwamaja Company. Kwa hiyo mimi Jengua namchukulia ni kama rafiki, kama baba, kama mlezi katika game, kwa sababu nimemkuta na nimejifunza mengi kupitia kwake.
Ndio. Kabla ya Jengua kufariki, alikuwa anaumwa. Wewe ulikuwa unafahamu kabisa ugonjwa wake au tu umekuja kupata habari baada ya kufariki?
Mimi sikujua kama alikuwa anaumwa, nimekuja kupata taarifa baada ya kufariki, nikauliza ilikuwa tatizo, kwa sababu unajua sijui ilikuwaje, kwa sababu ndani ya wiki mbili tatu tumefanya kazi, alikuwa yuko vizuri, ana afya tele. Lakini baadaye baada ya kupoteana wiki mbili hizo na masafari safari, tunasafiri tunarudi, unasikia bwana da amefariki.
Mara ya mwisho Jengua ulikutana naye lini?
Nikwambia kama wiki mbili au tatu tulikuwa tunashuti filamu Mbezi kule, comedy haijatoka hata kutoka.
Lakini mmeshamaliza kufanya kazi.
Kazi ilishaisha. Ilishaisha. Tulikuwa tunakaa kambi wote kule, tunacheka, tunafurahi, siku ona dalili yote kama huyu mtu wa kuondoka leo au kesho.
Juzi kulikuwa na habari kwamba Jengua amefariki, lakini Jengua alikuwa bado hajafariki. Wewe ile habari ulipata?
Mimi nimepata habari kafariki, na kweli kafariki, tuko msibani. Hiyo ambayo hajafariki lakini imetoka hiyo siku hiyo, siku hiyo haikunifikia kwa kweli.
Ya, inavyosemekana wasanii wa Bongo Movie huwa hamnaga ushirikiano wakati mtu anaumwa, lakini mtu akifa mnaonyesha upendo mkubwa sana, hata mnaweza kuchanga hela nyingi kabisa. Hii iko vipi Mtanga, wewe kama msanii?
Naona kama lina ukweli kwa sababu naonaga watu wanaumwa mpaka wanapona wenyewe wanatoka. Wewe unaweza, yani wasanii wanaokuja ni wale ambao mko karibu. Lakini industry kama industry hivi kusema bwana kuna hichi hichi tumsaidie mwenzetu hivi, labda yapigwe matangazo kweli kwenye ma TV kama unavyoonaga baadhi ya wasanii, yani TV zinaacha kazi kumsaidia mtu. Lakini sisi wenyewe kama wenyewe naona kama kuna kaukweli fulani ulichoongea kwamba wakati wa kuumwa tunakuwa tuko mbalimbali, lakini mtu mtu ataenda saluni atanyoa, wakina mama watapaka shedo, wakiona kamera kama hizo wanakimbilia nalia kupita kiasi. Hilo naona kama lina ukweli.
Mnakwama wapi sasa wasanii
Kukwama kwenye nini sasa?
kwenye kusaidiana wakati wa matatizo?
Sijajua ni sehemu gani, labda kwa sababu sanaa ina uongozi wake, ina vyama, labda hilo swali ungewapelekea huko kwenye vyama. Mimi ni mfanyakazi kwenye vyama tu vya sanaa, sijui umeona hivyo Bongo Movie sijui nini hizo, umeona eh? Kwa hiyo kuna viongozi ambao wanaweza wakajibu hilo swali.
Neno moja kwa wasanii ambao hawashikamani kwenye matatizo, unawaambia nini sasa hivi wanakutazama?
Tushikamane, industry imeshakuwa ni kazi, ni wote tuko kwenye kazi ya pamoja. Kwa hiyo cha msingi ni kushikamana tu. Mtu ikatokea tatizo unaweza kumkimbilia. Wakati wengine watu wengine wanakuwa wako busy sana, lakini kama uko karibu naye unamkimbilia, unaenda kumuona, unamliwaza. Wakati mwingine mtu anaweza akapona kwa kutembelewa tu na watu akaliwazika, akajikuta hata ile tatizo lake limeishi.
Katika movie ambazo amewahi kucheza mzee wetu, ni movie gani ambayo huwezi kuisahau ambayo na wewe pia ulikuwemo?
Zipo nyingi, zipo nyingi kwa sababu Jengua mimi nimefanya naye kazi nyingi za comedy comedy. Kwa hiyo mimi naona karibia zote ambazo yeye alikuwa anacheza, kwa sababu alikuwa na staili yake yule, akitokea unajua ehe, Jengua akatokea, aking'oa macho hivi, akiwa mkali anakuwa yuko serious. Mpaka unadhani anachokifanya ni kweli. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana njia zake za kipekee ambazo huwezi kuisahau kirahisi rahisi tu hivi sanaa yake.
Moja kati ya sifa zake kubwa ni kwamba huwa umetaja sifa ya ukali, lakini pia huwa sometimes anacheza kama mchawi. Zile ni sini ambazo vijana wengi sana wanaogopa kuzicheza, sijui kutokana na nini. Wewe unahisi nani ambaye anaweza kukava nafasi tena ya mzee katika zile nafasi zake ambazo kwa akicheza kama mchawi mchawi, kama mkali mkali?
Unajua mtu anapodondoka kuliziba pengo ni ngumu, labda kutakuja mtu anayepatia patia, lakini mwenye nafasi yake anakuwa na nafasi yake. Kwa hiyo pengo la kwake ile kuzibika ni ngumu. Unaona, watokee tu wasanii wacheze, lakini sio kwamba unaenda kuziba pengo la mtu. Pengo likiondoka limeondoka, haliwezi kuzibika.
Asante sana.
Thank you very much. Asante sana sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.